Mashosti zangu mashabiki, nataka niambie baadhi ya kina mama ambao wanalia watoto kizungu. Siku hizi watoto wazazi wanakwambia tunalea kizungu. Unalea kizungu? Ndugu zangu, tusisahau kacha. Usijiachii sana, especially mtoto wa kike, ukashindwa kumfunza kupika, ukashindwa kumfunza usafi, ukashindwa kumfunza kutandika kitanda, ukashindwa kumfunza mtoto wa kike kufua nguo, ukashindwa kumfunza mtoto wa kike akiwa kwenye hedhi atafanya nini. Kina mama, hakuna kizungu cha uchafu. Niwaambie sasa kwa taarifa yenu, hakuna kizungu cha uchafu. Unakuta mtoto wa kike anakwenda kuolewa, hajui kupika, hajui kutandika kitanda cha mume, hajui kukaribisha mume, hajui kufanya nini. Lazima sio kwenda tu kwa somo, hata we mama unaweza kuwa somo wa mtoto wako. Mpo nyonyo mashabiki, kama we mama ni mtaalamu, lazima umfunze mtoto wako wa kike asikuaibishi. Kuna baadhi ya watoto wanakwenda wanarudi haraka sana nyumbani kwao sababu ya kutokosa kuwa na ujuzi. Haya mambo ya kusema sijui sheria ya dini, mwanaume ndo apike, mwanaume ndo afanye nini, hayo ni mambo ya zama za mitume, ndugu zangu, sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni new generation. Mfunze mwanao kupika, mfunze mwanao kufua nguo, mfunze mwanao usafi wa mwili mpaka wa ndani kwake, mpaka wa nguo zake, ni lazima. Mfunze jinsi ya kumpokea mume wake, mfunze jinsi ya kumwenzi mume, yaani mfunze mafunzo, sio lazima mpaka aende kwa somo. We mama mwenyewe unaweza kuwa somo yake. Mpo, sio mnatumana watoto ndio wakaolewa wakati ni wasungu. Simo mama lao, ushauri tu ni huyo. Kwa hiyo maana tunapata mashtaka, watoto wengi wa kike wa hizi generation wanaolewa, wazazi wanawaacha watoto wanakwenda hivyo hivyo, eti tunawalea kizungu. Inahusu nyie ni wazungu, watu weusi kama Shamila, afu mnajiita wazungu. Ya uzungu mnautoa wapi? Kwa mfano.